Mimi nataka kusema hivi, munaowaona hapa ni viongozi wa kutoka kila kaunti ya Pwani. Tuko na Lamu, Taita, Kilifi, Kwale na Mombasa. Sisi wote tuko hapa kama viongozi na letu ni moja tu, kama ilivyosomwa katika taarifa yetu iliyosomwa na Owen Baya, ni kwamba tuko hapa kuwapongeza maseneta wetu kutoka eneo la Pwani na wale ambao pia walikuwa wanahujumiwa katika mchakato mzima wa ugavi wa fedha katika Senate. Wale maseneta sisi tunawaunga mkono sana, lakini sana kwa maseneta wetu wa kutoka Pwani, ya kwamba ule wakati ambao mtu alikuwa akisema nyinyi na mazeni, sijui nani akisema hivyo ndo watafuata. Nataka niwapongeze sana kwa sababu huyo nani alisema na maseneta hawakufuata. Kwa hivyo nataka niwaambie Pwani ina mwamko mpya, ina sera tofauti hivi sasa ya kwamba tukiona kitu kinahujumu mpwani hakuna cha kungoja baba aseme wala mama aseme ndio sisi tufuate. Tutasimama na sauti ya wapwani, na walituonesha juzi ya kwamba Pwani kwanza ama kaunti zetu kwanza ndio mambo mengine baadaye. Na kama alivyosema Michael King ya kwamba tumekuwa sana sisi na tumesupport sana sisi chama cha ODM, na tunataka kusema bila uoga ya kwamba katika wakati huu ambao tunawahitaji sana wale wenzetu, lakini juzi walituonesha ya kwamba hawatuhitaji tena. Kwa hivyo Waswahili wanasema nyege na nyege ni kunyegezana. Tuliwanyegeza, saizi hawataki kutunyegeza sisi. Tunasema safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja. Pwani tumeng'oa nanga na 2022 we are disconnecting. Si urongo wala si siri. Tunasema we are disconnecting kutoka kwa hicho chama ambacho kilikuwa kinasema kanyaga ama songoa, mwingine anasema nyonga. Hatuko tena. Tunataka tuwaambie tunajipanga na tunajipanga. Madhila yametosha. Kwa hivyo sisi maseneta wetu tunawaambia it's not yet over until it is over. Hiyo maneno yanaendelea, simameni, stay put. Na tunahakikishia sisi pia tutaongea na maseneta wengine na wengine na wengine, tuhakikishe yale yote yanayotuhujumu sisi katika seneti ile, katika ugavi wa zile pesa tumeziangusha, na tuwaambie ya kwamba tukutane inshallah 2022 hapo bandarini.
Inshallah.